Nadhani nakudanganya,
No. Sina maana hiyo, Mr. Jacob.
lakini ndivyo unavyomaanisha.
Mr. Jacob, nahitaji ukweli kutoka kwako.
Na mimi nataka uaminifu. Uaminifu wako bila kunitilia mashaka.
Mr. Jacob, uaminifu unajengwa na ukweli na si maneno.
Sawa, nitakuletea kila unachotaka. Si unataka ukweli? Basi nitakuletea.
Nitakuwa hapa na usubiri.
Unafanana sana na baba yako. Unamtazama, lakini kuna tofauti kidogo kati yako wewe na baba yako. Baba yako anajua wakati wa kuamini watu na wakati wa kutokuamini watu.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Karibu tena Mr. Jacob. Kuna tatizo?
Hapana.
Mbona unaniangalia hivyo?
Kuna jambo nilikuwa naliwaza juu yako.
Jambo gani?
Unajua wewe ni mzuri sana,
Asante.
lakini uzuri wako una kasoro moja ndogo sana.
Kasoro?
Ndio.
Ipi hiyo?
Unafanya kazi kwa mtu mgumu sana.
Unamaanisha bosi Adrian?
Nani mwingine unafikiria?
Tumeshazoea.
Kweli?
Ndiyo.
Basi wewe ni binti jasiri kuliko nilivyokuwa nafikiria mimi.
Mbona unasema hivyo?
Mimi ningefanya kazi na Adrian ndani ya wiki moja tu, basi ningeomba likizo ya mwezi mzima.
Maji hapa.
Dada, huyu msichana toka afike humu ndani, hivi unamuelewa kweli?
Kivipi?
Sijui ni kwa nini, lakini nahisi atanifanya niishi bila amani humu ndani. Nadhani mwenyewe unaona, kila siku mimi na mume wangu makelele hayaishi. Sasa na huyo alikuja humu ndani ndo kabisa kaja kumtibua.
Mbona anaonekana ni mpole na mstaarabu dada wa watu? Hana shida yoyote na mtu. Anyway, mimi ninachojali ananisaidia kazi, kwa sababu nilishachoka kupikapika kila muda. Kwani wewe unamjua kabla ya hapa?
Ndiyo, tuliwahi kukutana huko mtaani, na kwa mara ya kwanza kabisa tunakutana naye aligombana na mume wangu. Sasa leo hii yupo humu ndani, sijui hata itakuwaje.
Jamani,
Nishatoka hata nje ya mudi.
Lakini kuna kitu natamani ningekuwa nacho.
Kitu gani?
Kuwa na mtu wa kunipa taarifa mapema kabla sijaingia kwenye vikao vigumu.
Taarifa gani?
Za kawaida tu mrembo.
Sijakuelewa.
Kwa mfano leo nilijua Adrian atanipinga, lakini sikujua amefikia hatua gani kwenye uchunguzi wake. Usijali, sikuulizi chochote. Nilikuwa nafikiria tu.
Mr. Jacob, sipendi kuingilia mambo ya kampuni. Bado naipenda kazi yangu.
Na ndo maana nimeanza kukupenda, kwa sababu siku hizi mabinti waaminifu ni wachache sana. Mwambie Adrian nitamletea nyaraka alizoomba.
Sawa, nitamwambia.
Okay, uwe na wakati mwema.
Nawe pia.
Hello?
Umenisahau?
Kamwe haiwezekani Adrian kusahau sauti yako.
Basi mbona sauti yako inaonekana ya kushangaa?
Amo, sikutegemea simu yako siku ya leo.
Nina habari njema.
Tell me, habari gani?
Ninaingia Tanzania leo.
Leo?
Ndiyo.
Are you serious?
Ndiyo.
Saa ngapi?
Saa 7 mchana.
Kama Adrian ataendelea kuwa juu, basi wewe utaendelea kuwa kifuli tu. Hakuna kitu chochote utakachokipata.
Karibu.
Wow.
Pazuri, eh?
Yes, my love. Pazuri mno. Ina maana hii nyumba yote umenipangia mimi?
Of course. Anything for you, my love. Oh.
Baby.
Yeah.
Adrian, hatimaye nimekuona tena mpenzi wangu baada ya miaka mingi kupita. Hujui tu ni jinsi gani nilivyokuwa nakuwaza na kukuombea. My love, nakupenda sana mwanaume wangu. Na kwa kuwa nimemaliza chuo, natamani hata unioe babe.
Babe, ndio kwanza umefika. Hayo mengine yatazungumzika tu baadaye, ila kwa sasa acha nikakuogeshe, nikulishe, alafu wataka upumzike bwana, au sio mama?
Sawa my love.
Yeah.
Okay, let's go inside. Yeah. After you.
Thank you.
No, acha. It's my responsibility.
Mm-hmm.
Wow. Mbona umependeza hivyo? Umetoka wapi?
Ah, nimetoka saluni kufanya repair.
Oh. Hata mimi naona umependeza.
Asante, lakini sifa ya mwanamke mzuri ni kupendeza. Imagine hili wigi limenikosti hela nyingi sana. Pia namshukuru my man, hata sijui ningeishije.
Ongela, lakini pia hilo ni tatizo. Kwa sababu hizo pesa zote unazozipeleka kwenye urembo, kama ungeamua kufanya biashara, saizi ungekuwa mbali sana.
Winnie, sio kila mtu ana passion ya kufanya biashara. Ukifanya wewe inatosha.
Ni ushauri tu binti. Samahani kama nimekosea kukwambia. Ah.
Mama, nimejaribu kumpigia simu mume wangu mara kadhaa lakini hapokei. Na sio kawaida yake kabisa kufanya hivi. Kwa kweli mama, mimi inanipa wasiwasi.
Wewe ni mkwe wangu. Wewe wasiwasi wako nini? Hmm? Yaani Adrian mume wako unamjua fika jinsi ambavyo anavyopenda masuala ya biashara. Eh? Huenda atakuwa yuko busy tu na kazi. Kwa hiyo mume wako atarudi. Sawa.
Lakini mama, sasa hivi ni jioni, muda wa kazi umeisha. Lakini sawa. Mimi nilitaka tu kumjulia hali. Maana imepita muda mrefu hajanitafuta wala nini. Na nimempigia sana, nimemtumia meseji. Hajajibu hata moja.
Hebu punguza pressure. Adrian ni mume wako, nimekuambia nyumbani atarudi. Unajua, muda mwingine wanaume wanapozidiwa na majukumu huchukua muda wao wa ziada kwa ajili ya kuweza kufiksi kile ambacho walichokuwa wamekibakiza kwenye kazi. Kwa hiyo anaweza kakaa huko hata mpaka saa 8 usiku, lakini baadaye anarudi nyumbani kwako. Eh? Kitu unachotakiwa kufanya ni kumpa furaha pindi anaporudi nyumbani. Na kitu kingine, inabidi umpende, umthamini na kumjali. Muda mwingine muombee mema anapokuwa kwenye majukumu yake ya kazi, na sio kumwazia tofauti pindi anapochelewa kurudi nyumbani. Eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Asante kwa kuwa msikivu. Lakini pia unapompigia simu mara mbili mara tatu akawa hajapokea, usifikirie tofauti. Adrian wangu mimi ninamjua vizuri sana, hana masuala mabaya kabisa. Kwa hiyo maybe atakuwa yuko busy tu na kazi, lakini nyumbani atarudi.
Yeah. Mume wangu ni mtu mzuri, namwamini pia na nampenda.
Hicho ndio kitu ninachopenda kukisikia kila mara. Unajua Winnie, uvumilivu ndio nguzo kubwa sana kwenye ndoa. Lakini kila kitu kitakuwa sawa pindi tu ukikubali kuwa chini ya mume wako. Sawa binti yangu?
Susie! Susie!
Be. Baby, kuna nini?
Mbona unaniita kwa hasira hivyo? Kuna shida gani mume wangu?
Naomba uniambie. Hizi milioni 4 umetumia kufanyia nini?
Ah. Si nilikwambia lakini. Okay. Nilitumia kwenye kutengeneza nywele na vitu vingine.
Babe, nadhani tunahitaji kusherehekea usiku wetu kwa pamoja baada ya muda mrefu sana papi.
Umenihitaji?
Papi.
Wow. Nilimiss kulisikia hilo jina.
Cheers, babe.
Cheers.
You know what, babe?
What?
I want to thank you for being with me. Hakika wewe ni mwanaume bora sana kwangu. Na ninajihisi mwenye bahati sana kuwa na wewe papi. Nakupenda sana.
Sawa. Ndio milioni 4 Suzi? Unaniambia ni za nywele? Hivi hizo pesa ungetumia kufanya mambo ya maana? Alafu unazitupa kwenye Suzi, kwenye nywele. Suzi, uko serious?
Lakini mbona unanifokea kama nimetumia pesa nyingi mno? Wewe si mume wangu. Ulitaka nitumie pesa za nani sasa? Mimi nimeona pesa leo, nikaamua nifanyie mahitaji yangu. Shida iko wapi sasa?
Mahitaji gani ya milioni 4 kwa dakika chache? Unatumia fedha kwa vitu visivyokuwa na msingi, Suzi.
Alafu sikiliza nikwambie, usinifokee kwa sababu sijalelewa katika mazingira ya kufokewa. Sasa kwa nini unanifokea kila siku?
Unanijibu? Hivi wewe unadhani fedha inapatikana kirahisi? Haujui thamani ya fedha wewe?
Unanisukuma. Ah? Umenisukuma, si ndio? Unanisukuma, si ndio?
Suzi.
Niache.
Nisikilize mke wangu. Mimi sikukataza kutumia fedha. Lakini kwa nini utumie kiasi kikubwa cha fedha hivyo? Laiti kama ungetumia kwa vitu vya maana, nisingekasirika kiasi hiki. Hebu nisamehe mke wangu. Nimekosea. Sikupaswa kukusukuma. I'm sorry. Sorry. I'm sorry. Sorry, baby, sorry.
Nakupenda sana.
Ona ulivyo babe. Ni kama bado unataka kuendelea na kazi.
Excuse me.
Chukua haya matunda, ni ya mama yako aliniagiza, ni kwa ajili ya juisi.
Sawa baba. Ah, samani baba. Nilikuwa natamani kujua hali ya baba yangu inaendeleaje?
Aha, hali ya baba yako sio mbaya. Kuna dawa nilimpa zinamsaidia. Kwa hiyo kesho nitakuombea ruksa wa mama akuruhusu uende ukamuone. Sawa?
Asante baba.
Sawa.
Habari ya kushinda? Ah, nimechoka. Yeah. Isecho.
Ah, jamani. Najua niko nimeshoka tena. Pole.
Hello? Yeah, sawa sawa, nakuja.
Au nimesikia vibaya?